Baada ya huduma zitakazotangulia, tutakapokuwa tumeimba wimbo wa kitabuni, Majita watajiandaa kwa wimbo kwa ajili ya kumwandaa mhudumu, lakini pia Kahama watajiandaa kwa wimbo baada ya mhudumu kuhitimisha. Kwa hiyo mjipange mapema, mtajipanga mapema ili mkija hapa zisipotee dakika 5. Wakati huo mnashughulika na kuseti. Basi tuweze kusimama wote kwa ujumla na wimbo wa kambi nambari 119. Tusimame wote kwa pamoja tukiimba wimbo nambari 119 kwa furaha na kwa kuchangamka. Mwalimu wa nyimbo.
Yesu anasema alilipa bei. Yesu go. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na uiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi kwa huduma zilizopita, kuwa pamoja nasi kwa huduma inayofuata tena. Tunamleta kwako naenda kuongea na mkutano, tumie kama chombo chako kiteule. Tunahitaji maneno yatakayotoka yakajenge kanisa lako, na hivyo Bwana, wahudumu wengine watakaotangulia Bwana pamoja na kanisa zima, tunaomba Kristo kuwa pamoja nasi ukatueleweshe kwa jina lako Yesu, amina. Basi wakati waimbaji wa kutoka Majita wanapita mbele, mimi ni mhudumu, ni mhubiri pia katika huduma hii, ni wahudumu katika kipindi hiki tuko wawili. Kwa hiyo utakuwa unaona tunabadilishana badilishana. Leo mimi ni mwenyekiti, Lakini mhudumu wa leo hatahitaji msomaji, atasoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Yona Kauzeni. Wale wanapita au bado? Yaani unaposikia sauti hii unapita mbele hapa. Mimi kwa majina naitwa Yona Kauzeni, ni mwinjilisti. Lakini atakayesimama nasi anaitwa Gerard Cassiano Baragoma. Ndio atakaye kuwa mnenaji katika mchana wa leo. Hivyo tuweze kutulia, tuweze kutafakari ujumbe ambao tunaenda kusikia katika mchana wa leo. Watoto tutulie, kina baba, kina mama tuweze kutulia. Karibuni waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanamkaribisha mhudumu wa leo? Basi karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu naomba wote tupungane mikono. Kwa majina naitwa Gerard Cassian Baragomwa. Nadhani hilo jina lenyewe tumeshalijua kwamba ni kabila gani. Bwana asifiwe.
Amina.
Mmeshafahamu kwamba kwa watu waliotembea tembea kidogo, kisikia neno Baragomwa wanaelewa kwamba huyu ni mtu wa Kigoma. Nimefurahi sana kuweza kufika katika mkutano huu mzuri kabisa, kiasi kwamba sijui kama kuna mtu ambaye ana furaha kama mimi. Hivi nani ambaye ana furaha kama mimi? Anyoshe mkono. Amina. Mtumishi wa Mungu Kauzea yeye amesema yeye ni zaidi. Haleluya. Nataka niwaambie hii kazi ambayo Mungu anaenda kuifanya katika nchi hii ya Tanzania itachanganya shetani. Na kwa sababu itamchanganya shetani, anajitahidi kufanya kila liwezekanalo, ikiwezekana kusudi la Mungu lisitimie, lakini kwa jina la Yesu kusudi la Mungu litatimia. Haleluya.
Amina.
Shetani siku zote amekuwa anajitahidi sana kufanya kazi yake ili kusudi aweze kuiharibu kazi ya Kristo, lakini kwa hakika amekuwa akishindwa. Familia yangu wanawasalimia sana. Haleluya.
Amina.
Hata leo tulikuwa tunaongea nao, nikasema mkutano ni mzuri mno, wakasema kama ingekuwa inawezekana sisi tungefika, lakini ndio hivyo tena. Lakini pia kanisa la Kichwele wanawasalimia sana.
Amina.
Na wameniambia kina Jacobo wakasema hivi, waambie tunawapenda sana.
Amina.
Jamani, mnasemaje?
Amina sana.
Basi baada ya salamu hiyo tutakuwa na somo katika mchana huu wa leo. Tutakuwa na somo katika mchana huu wa leo. Kutokana na muda tutakwenda kwa haraka iwezekanavyo ili kusudi Mungu kile ambacho amekikusudia tuweze kukipata katika mchana huu wa leo. Somo linasema ondoa kiambaza kinachokutenga na Kristo. Ondoa kiambaza kinachokutenga na Kristo. Vipo viambaza vingi sana ambavyo mwanadamu amezingirwa na shetani ili kusudi Kristo asiweze kuangaza katika moyo wangu au katika moyo wako. Kuna viambaza vingi, kuna vigingi vingi ambavyo vimewekwa ndani ya mwili wa mwanadamu au ndani ya roho ya mtu kuhakikisha kwamba asiweze kuwa na nguvu yoyote ile ya kuweza kuvunja vile viambaza, ya kuweza kuondoa vile viambaza ambavyo vinaweza vikatutenga na Kristo. Matokeo yake Kristo amekuwa yuko pembeni, sisi tunasafiri tukiwa Kristo akiwa amefungiwa nje ya moyo wangu, ya moyo wako pia. Ondoa kiambaza kinachokutenga na Kristo. Tutaanza na kitabu kile cha Warumi. Tutaanza na kitabu kile cha Warumi. Naomba tuanze na kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8. Ondoa kiambaza kinachokutenga na Kristo. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 37 hadi 39, maandiko yanasema, lakini katika mambo hayo yote Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyopo wala atakao kuwepo wala wenye uwezo wala aliyo juu wala aliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Kwamba vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha wewe maisha yako ambayo ulikuwa unapenda kutembea pamoja na Kristo vikakuzuia usitembee na Kristo. Lakini anasema, je, ni mauti? Je, ni njaa? Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya Kristo akashindwa kuwa ndani ya moyo wako? Kristo akashindwa kuwa ndani ya moyo wangu mimi. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo? Ondoa kiambaza kinachokutenga na upendo wa Kristo. Kwa kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 8. Kuna watu ambao hawatatengwa na chochote kile, kwa sababu wao watakuwa wanaishi wakiisikiliza sauti ya Kristo. Kristo akisema nenda hapa, watakwenda. Akisema rudi njoo hapa, watakuja. Akisema simama hapo, watasimama. Kristo. Kwa kitabu cha Yohana sura ile ya 10 aya ile ya kwanza, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo huisikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye watoapo nje, kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mistari hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo haya aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia tena, mimi nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Lakini kondoo wale hawakuwasikia. Hawakuwasikia. Kondoo hawawezi kusikia sauti nyingine isipokuwa sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu inapowaambia njoo hapa, wanakwenda. Nenda pale, wanakwenda. Rudi hapa, wanakuja. Maana yake hawana uwezo wowote ule wa kusikia sauti nyingine wala sauti za wageni. Vipo viambaza ambavyo vinakufanya utengane na Kristo. Yawezekana kiambaza chako ni mke wako. Yawezekana kiambaza chako ni baba yako. Yawezekana kiambaza chako ni kazi unayoifanya, biashara unayoifanya inaweza kuwa ni kiambaza. Yawezekana kiambaza chako ni mshiriki mwenzako. Vyote ni viambaza. Yawezekana kiambaza chako anaweza kuwa kiongozi wako, nacho kinaweza kuwa kiambaza. Hivyo viambaza ni lazima tuweze kuviondoa. Kwenye ile Yohana 10 mstari wa 27 na hadi 28, bado anaendelea kusoma kitu. Mstari ule wa Yohana hiyo 10:27 hadi 28, maandiko matakatifu yanasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika Mkono wangu. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye anaweza akawapokonya katika mikono ya Kristo kama endapo viambaza vyote ambavyo vinaweza vikatutenga na upendo wa Kristo tukaviondoa vyote. Viambaza viko viambaza vingi sana ambavyo vimekuwa vikizuia kazi ya Mungu isisonge mbele. Lazima vivunjwe vyote ili kusudi tuweze kumwona Kristo, tuweze kumwona Kristo, tuweze kwenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, tuweze kuhubiri amri 10 za Mungu na imani ya Yesu kwa matendo, sio kwa maneno. Maana yawezekana maisha yetu kutokana na jinsi ambavyo hatujawahi kuondoa viambaza vya maisha yetu, huenda tumekuwa tukipeleka ujumbe, badala ya ujumbe ule kuwa salama unachafuliwa na tabia zetu. Tunachafuka. Ondoa kiambaza kinachokutenga na upendo wa Kristo. Kwenye kitabu cha Warumi 8. Warumi 8, kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari ule, Warumi sura ile ya 8 aya ile ya 2. Mambo yako mambo ambayo lazima tushughulike nayo kwa ajili ya kuondoa viambaza, ili Kristo asikose mahali pa kukaa na kuweza kututumia kama watumishi wa Bwana, na kuweza kututumia katika safari hii, kuweza kutumia katika dunia hii ambayo tayari inayumbayumba, haieleweki na kwenda wapi, na watu wanawayawaya hawajui wanakwenda wapi. Mungu anahitaji watu ambao watahitaji wafanye kazi ya Mungu wakiwa na roho iliyosimama, wakiwa na roho iliyoungana, wakiwa na roho ambayo ni kama mtu mmoja. Sikiliza Warumi 8. Tunaanza na kitabu cha Warumi 8 sura ile ya 2, anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale wote ambao tusiposulubishwa, kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukakifanya kikafanya sisi tuonekane kwamba tuko salama mbele za Bwana, na Kristo anapotutuma kazi itawezekana, ni kuusulubisha mwili na matendo yake yote ambayo yako ndani ya mwili, matendo yake yote ambayo yako ndani ya mwili. Anasema nia ya mwili ni mauti, haiwezi kutii sheria hata siku moja. Kwa lazima kiambaza namba moja ambacho tunaweza tukakiweka kwa Kristo, tukamwambia Kristo, hii miili yetu ni miili ya dhambi, ni miili ya kutenda dhambi, ni miili dhaifu, ni miili ambayo haina uwezo wowote ule wa kuweza kusimama na kuweza kuwakilisha jina lako. Tunaomba miili hii sasa, Baba, uweze kuchukua hii miili. Miili hii itakapoichukua tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kwa wote wanaonisikiliza. Natamani wote muwe mnaniangalia kwa makini, usiangalie chini, kwa sababu ukiangalia chini shetani atakwambia hakuna haja ya kusikiza mambo haya. Ukiangalia chini tu shetani anasema basi hapo nimemaliza kazi. Anaanza kukuwazisha, anaanza kukuambia bwana, sikiliza ndugu yangu, huko nyumbani sasa umeme umeisha na wameshanipigia simu. Utaanza kuwaza umeme. Naomba uwaze neno la Mungu, ondoa kiambaza kinachokutenga na Kristo. Mstari ule wa 11 na 13, sikiliza kwenye hiki kipengele hicho. Vipo vipengele vingi ambavyo vinaweza kutufanya sisi Tukaonekana ni watu ambao tunatamani kabisa kuwa salama, lakini tunashindwa kuwa salama. Mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi pamoja na tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo. Na tukitenda viondolewe, kisiwepo hata kimoja ambacho kitaweza kufanya wewe uonekane kwamba huna mabadiliko katika maisha yako. Mwili huu ni kiambaza kikubwa cha kututenga na Kristo. Mwili huu ni kiambaza kikubwa sana cha kututenga na Kristo. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia, yapo matendo ya mwili, watu wa Mungu, yapo matendo ya mwili ambayo kiasi kwamba kama endapo haya matendo ya mwili ambayo tulio nayo kama hatutayasulubisha kwenye kambi hii, tutakuwa tumeingia hasara moja kubwa sana, kwa sababu tutarudi kama tulivyo, hatutakuwa na mabadiliko yoyote kwenye maisha yetu. Tutarudi kama tulivyo, tutakuwa tumeingia hasara kubwa sana. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha kila kitu, tumeacha biashara ambayo hiyo biashara inatupa mambo makubwa, lakini kama endapo tusiposulubisha matendo ya mwili katika mkutano huu, tukaiweka miili yetu chini ya Kristo, tutakuwa tumeingia hasara kubwa sana. Kuna wengine tumetoka Dar es Salaam, wametoka Dar es Salaam, wengine tunatoka Kigoma, wengine wanatoka huko maeneo ya si wapi, Majita sijui maeneo gani huko Sirari si wapi kwa kina Tobias. Wengine wametoka huko Shinyanga huko, wametoka sehemu mbalimbali. Kama endapo tusiposulubisha miili hii, tutakuwa tumeingia hasara. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia 5, sikiliza, uyaelewa matendo ya mwili ili ujue kwamba je, kwenye mkutano huu naenda kupata hasara au naenda kupata faida? Na kama unaenda kupata hasara, jichunguze ndani ya moyo wako, useme sasa yatosha, maana siwezi tena kuendelea kutembea katika matendo ya mwili, maana matendo ya mwili haya kama endapo nikienda kutembea nayo nitataka kufa na nitakufa. Maandiko ndio yanasema. Mstari wa 16, 15 na mstari ule wa 16, maandiko yanasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina faraka na uzushi na usuda na ulevi na urafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hawatarithi. Matendo ya mwili. Matendo ya mwili yamejaa mambo mabaya. Matendo ya mwili yamejaa mambo machafu.
Matendo ya mwili ndiyo ambayo yanafanya kazi ya kuiharifu sheria ya Kristo. Matendo ya mwili ndiyo yanayoweza kumsulubisha Kristo tena, kumrudisha msalabani. Dhambi zangu, dhambi zako zinamsulubisha na kumrudisha Yesu msalabani. Yesu analia, anavishwa taji ya miiba kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Matendo ya mwili, wivu, fitina, ugomvi, mafarakano, hayo yote ni matendo ya mwili yasiyohitajika kwa watu wanaosafiri kwenda wapi? Kwenda wapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyelala anyoshe mkono kwamba mimi nimelala, nataka waliolala tu. Aliyelala anyoshe mkono kwamba jamani, mimi usingizi umenibana, anyoshe mkono. Ambaye hajalala kabisa, yuko timamu anasikiliza kwa umakini, apunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya mwili. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 4, matendo ya mwili lazima tuhakikishe kwamba tushushe kila jambo ambalo linaweza likafanya sisi tukaonekana kwamba kuna vitu ambavyo vimeshatutenga na upendo wa Kristo Yesu. Hebu sikiliza kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule wa 5 hadi wa 9. Maandiko yanasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu, huyo Roho akae ndani yetu, hutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unaweza ukawepo hapa lakini una nia mbili. Nia moja iko kwa Kristo na nia nyingine iko kwa shetani. Shetani anakuambia hapana, kale kadhambi unakatamani siku zote usikaache. Hata kama uko kwenye mkutano unasikiliza ujumbe, lakini kale kanakupa faida kubwa. Usikubali, usikubali. Shetani anaweza kukung'ang'ania kwa hapa hapa. Anasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini yawezekana ukawa na nia mbili, uko hapa ukiwa na nia mbili, ukiwa na nia mbili. Lazima ukubali kuwa na nia moja, ukubali kuwa na nia moja. Anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni Mungu wa mbinguni tumika, kama ni kwa shetani tumika, lakini usiwe mtu mwenye nia mbili. Una nia mbili, una nia mbili, kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo. Anasema watu wa namna hiyo, Mungu anasema nitawatapika mtoke katika kinywa changu. Maana tunamtia kichefuchefu Kristo, tuna nia mbili. Sikiliza watu wa Mungu, hebu sikiliza Mungu anachokizungumza hapa. Kitabu kimoja kinachoitwa Leo na Mungu, kitabu kimoja kinachoitwa Leo na Mungu au This Day with God, ni cha Ellen G. White. Sikia anachozungumza Leo na Mungu, ukurasa wa 3. Leo na Mungu, ukurasa wa 3. Anasema wengi wapo katika eneo lifurahishalo adui, mambo yenye umuhimu mdogo kabisa, karamu za kijinga za kijamii, uimbaji, mizaha, vichekesho vimeteka akili zao, na wanamtumikia Mungu kwa moyo Kwa moyo uliofanyaje jamani? Wanamtumikia Mungu kwa moyo uliogawanyika, wenye nia mbili. Nia moja iko kwa shetani, nyingine iko kwa Kristo. Wengine nia yao ya kwanza iko kwa Simba, wengine iko kwa Yanga, wengine iko kwenye Manchester United, wengine iko kwa Diamond. Unakuta ni vurugu tupu, lakini nyingine moja kidogo iko kwa nani? Iko kwa Kristo kidogo. Maana haya mambo yanapoingia kwenye akili zako yanasababisha akili zako kupumba. Una viambaza vingapi kwenye maisha yako? Kila mmoja anaweza akajieleza mbele za Mungu, Mungu, mimi na kiambaza fulani ambacho kinanifanya hata imani yenyewe ionekane kwangu ni kama mzigo. Mzigo. Sikiliza. Katika vitu hivi yupo asiyeonekana miongoni mwenu akiwasaidia. Shetani yupo akiwa amejawa shangwe za kishetani. Tamko la Kristo, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, hayupo. Kwa lazima tunapoamua kuondoa viambaza tuhakikishe kwamba anayetamalaki ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu ni Yesu Kristo. Tusiwe na mambo makubwa mawili, tusiwe na mambo makubwa mawili, tuwe na jambo moja tu, kwamba Kristo akae ndani ya mioyo yetu. Kwenye Leo na Mungu hapo ukurasa wa 9. Leo na Mungu ukurasa wa 9. Leo na Mungu ukurasa wa 9. Anasema Mungu huwavumilia sana wanadamu, na wakati wanapodhihirisha nia yao ya kufuata maamuzi yao wenyewe, Bwana huwaruhusu kufanya hivyo. Nimewezeshwa kuona udhaifu na ujinga wa mwanadamu aliyeanguka hata katika hali yake bora kabisa. Kadiri mwanadamu anavyozama zaidi katika masomo yake, akipiga hatua katika kujifunza mapenzi ya njia ya Bwana, huona zaidi juu ya ujinga wake mwenyewe, na hivyo huonyesha kwamba amepiga hatua kwa kuamua tangu mwanzo. Kwa kadiri Mkristo anavyoishi karibu na Mungu, ndivyo anavyozidi kupata mwangaza wa kiungu wa akili. Anakuwa na uelewa wa wazi akilini kuhusu udhaifu wake mwenyewe, kutambua mapungufu ya tabia na kuona wajibu wake wa namna Mungu anavyowasilisha. Kadri anavyosonga karibu na Yesu, kadri anavyosogea sana karibu na Yesu, ndivyo apatavyo utambuzi wa karibu na wazi kuhusu mapungufu ambayo hapo kabla hakuweza kuyazingatia. Naye huona umuhimu wa kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu, akiinuliwa si kwa sababu amejiinua na kujikweza mwenyewe, bali ni kwa sababu Bwana amemkweza. Macho yake yakiwa yamekazwa katika usafi na ukamilifu wa Kristo Yesu, na kumkiri na kumtii Mungu katika njia zake zote, hatiwi upofu juu ya kushindwa kwake binafsi na kutokuwa mkamilifu. Wakati mwenendo wake machoni pa wanadamu si wa kulaumiwa na kushutumiwa, Mungu husoma nia na makusudi ya moyo. Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao wanajitoa kwa Kristo. Wanaojitoa kwa Kristo wanahakikisha kuchunguza mioyo yao, wanaangalia, je, moyo wangu mimi ni kitu gani ambacho kinanifanya moyo wangu usiwe na hali nzuri? Naomba tusimame, naomba tusimame. Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu,
Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
nataka nimwone Yesu moyoni mwangu,
Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
moyoni mwangu,
Moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
moyoni mwangu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimwone Yesu kwenye makambi na
Nataka nimwone Yesu kwenye makambi.
Nataka nimwone Yesu kwenye makambi haya,
Nataka nimwone Yesu kwenye makambi,
kwenye makambi,
kwenye makambi, kwenye makambi. Nataka nimwone Yesu kwenye makambi.
Tukae, naenda kumalizia. Watu wa Mungu, muda umefika wa kuweza kutathmini, kila mmoja atathmini maisha yake, utu wa kale auondoe, ili kusudi sasa tuanze kufanya kazi ya kufanya kazi ya Injili, tuanze kufanya kazi ya Injili, tuondoe viambaza vyote ambavyo vilikuwa vimetutenga na Kristo.
Ni ikoje? Nataka nataka niweke chaji. Nini iPhone?
Kwenye kitabu kile cha Maisha Yangu Leo,
Chomoe basi uje na iko vipi? Ina cover la blue, yale makava magumu yale iko pale juu.
ukurasa ule wa 63, kitabu kile cha Maisha Yangu Leo, ukurasa ule wa 63,
Ah, pale anaposhika shika pale. Ina chaji
anasema, je, sote hatuhitaji hili?
au nionyeshe hivi, nitakuonyesha hivi.
Kuna afya na amani katika kutenda mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitikia, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Ikiwa unawavika walio uchi na kuwaleta maskini nyumbani kwako na kuwagawia wenye njaa chakula chako, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itakutokea mara. Kutenda mema ni dawa bora sana kwa wagonjwa. Furaha ya kuwatendea wengine mema hutoa mng'ao kwa hisi ambapo huangaza kupitia mishipa, huihuisha mzunguko wa damu na kusababisha afya na akili ya mwili. Dini iliyo safi isiyo na taka siyo hisia, bali ni kutenda kazi za rehema na upendo. Bwana asifiwe. Dini siyo hisia, anasema ni kutenda kazi ambazo zinaweza kumtukuza Mungu wa mbinguni, zinaweza kumtukuza Mungu wa mbinguni. Kwenye kitabu kile cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa wa 97, Ujumbe kwa Vijana ukurasa ule wa 96. Ujumbe kwa Vijana ukurasa ule wa 96 anasema hivi, ni sura ya 25, kukamilisha tabia. Kristo hajatuhakikishia kwamba kupata ubora wa tabia ni jambo lililo rahisi. Tabia yenye heshima zote hairithiwi, hatuipati kwa bahati nasibu. Tabia ya kuheshimika hupatikana kwa bidii za mtu binafsi kupitia wema.